Kwani unajua kupotea we baba. Kama umejichimbia.
Kwani unafikiri, unajua sisi jinsi tunavyoishi, kwanza tuna kila sababu ya nyinyi wenzetu kuwaheshimu kwa sababu mshakuwa wake za watu. Lakini kwanza nimefurahi na kuona mzuri, umepata afya, umekuwa mwanamke unayevutia zaidi pengine kuliko wanawake wote.
Afya gani bana? Acha bana, na umeanza mambo yako bana. Mbona mimi niko vile vile tu niko kawaida.
Hamna. Wanasemaje? Wanasema nini? Yaani ukiutumia uongo ili kueleza ukweli, na ule uongo nao vile vile unakuwa ukweli.
Naona sasa hivi mwenzangu mambo yako sio mabaya. Kitambi hicho.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Mwanao anakusalimia hivyo, mpaka juzi ananiuliza, baba, kwani mama yuko wapi? Mimi nakamwambia mamako yupo, anayo yake, yakimpungukia basi kuna siku atakuja kukuona.
Unajua muda mwingine tushukuru sana hii mitandao. Jana tusingeonana na Insta. Namba yako mimi ningepata wapi?
Sasa yaani wewe unavyofikiri kama ungekuwa una kiu kweli ya kutaka kuniona, useme nimsalimie tu mzazi mwenzangu, wala usiniite mume, useme nataka nimsalimie tu mzazi mwenzangu. Kweli mimi wa kunikosa mji huu?
Mimi nimekuja pale mlipokuwa mnakaa mmehama. Nikaa nimeuliza, hakuna anayejua umehamia wapi. Mimi namba ile nilikuwa natumia, mume wangu line alivunjwa.
Haya, pole basi, karibu nyumbani.
Asante.
Mimi kwa namna yoyote ile, niwe nina mke mmoja, niwe nina wake wawili, niwe nina wake watatu, si vibaya kwetu, niwe nina wake wanne, lakini wewe bado unabaki kuwa mwanamke mwenye thamani ya peke yako. Ndiye mwanamke ambaye umezaa na mimi mtoto wa kwanza firstborn, umezaa mtoto wa kiume anayefanana na mimi. Kwa hiyo wewe tija yako bado tija yako wewe ipo tu, wala hakuna shida.
Mwenyewe nafurahi, umenifanya nimeitwa mama, umeniheshimisha.
Kwa hiyo bwana, mimi ukitaka karibu tu nyumbani muda wote, wala hatokei mtu yoyote kuja kusema jambo lolote liwe baya liwe zuri la kukatisha tamaa la kufanyaje, alitokei hilo. Yaani ni wewe tu. Karibu sana bwana.
Karibu tupo.
Safi.
Bebe.
Safi.
Mume wangu mgeni, sijui mtambulishe basi. Huyu ndo yule mzazi mwenzangu.
Sasa hizi.
Safi.
Huyu ndo mume wangu.
Hongereni sana.
Ndo naishi naye hapa. Ndo ameoa, tunamshukuru Mungu ndo hicho anaendelea vizuri.
Hongereni sana. Ise Mungu azidishie.
Amina.
Kwa hiyo huyu ndo mzazi mwenzio
Ndiyo baby.
na mko hapa mnapiga stori,
Ndiyo, amekuja kumsalimia.
anapajua unapokaa,
Jana tumeonana Insta, nikamtumia namba yangu.
mnawasiliana.
Mimi nilikuwa sina namba yake, ndo jana tumeonana Insta.
Safi. Safi sana, hiyo inapendeza kwa sababu unajua watu mliozaa kuwa na mawasiliano, kuwa na uhusiano wa karibu inapendeza na sio mbaya, sio mbaya kwa sababu nyinyi mtayari mmetengeneza combination tunasema, kwa sababu mtoto amewaunganisha, si ndio? Amewaunganisha. Kwa hiyo kwa vyovyote vile, msipokutana kwenye shida, basi kwenye raha mtakutana. Ndio. Hivi ni kitu gani kilichofanya nyinyi labda mkaachana?
Hamna, unajua mimi nilimuoa huyu ningali kuwa bado ni kijana mdogo pia, lakini hata yeye pia alikuwa ni binti mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inawezekana ikawa hesabu zetu za piu ya kufika kwenye kii ya maisha zilikuwa hazitoshelezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kweli wakati tunaishi, baadaye ikaonekana kwamba kama maisha haya hayatunabaishi kuishi tukiwa mtu mke na mtu mume.
Mm.
Basi kwa kupitia tu maisha kuwa magumu na changamoto kuwa zinaingiliana mbele nyuma mbele nyuma, basi ikatupelekea mpaka mimi na bibi huyu tukatengana. Walakini hatuishi kwa ubaya, kwa sababu mimi kufika umri huu nimejua kwamba nilioa wakati wangu wa kuoa ulikuwa hujafika.
Mm.
Inawezekana ikawa hata yeye pia anajua hivyo.
Unajua wakati natoka kule nakuja, the way mlivyokuwa mnafurahi na mlivyokuwa mnacheka na nini, Si ndio? Na alivyonitambulisha hapo kwamba kumbe wewe ni umezaa naye. Nimeshangaa kwa nini mmeachana. Na nimekuuliza hivyo makusudi kwa sababu furaha yenu ni kubwa sana. Kumbe sababu ilikuwa ni maisha tu eh?
Kiukweli hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa sana, lakini pia inawezekana ikawa haikuwa riziki yetu, kwa sababu haya mapenzi nayo pia ni jambo la riziki, nayo pia Mungu analipanga kwa wakati wake, na ndio hii unavyoona, wala haijapelekea kuwa na chuki.
Okay.
Unajua watu wengi sana wakiachana wanakuwa ni watu wanaochukiana, wanatungiana visasi al kadhalika.
Nyinyi mnapendana. Nyinyi mna yani nyinyi mnakuwa hamna chuki.
Hatuzungumzi tu kwenye kupendana, nasema kwamba sisi imefikia kipindi hakuna tena sababu ya kuwa tunawekeana tofauti au tushindwe kusalimiana.
Alafu mume wangu mimi huyu sina mahusiano naye, wewe ndo mume wangu.
Mimi sijazungumza masuala ya mahusiano. Sijazungumza kabisa. Au nimezungumza masuala ya mahusiano hapa? Mimi nimekuta mnafurahi. Sawa? Mnafurahi, mmeenjoy, mmerelax, si ndio? Na mke wa mtu. Lakini kumbe mimi ni nani, ni kumbe mimi hapa nilikuwa nimedandia gari kwa mbele, kumbe wewe hadi umezaa naye. Yaani kwamba wewe umempiga huyu muhuri wa moto, tofauti na mimi nimemchora tu tattoo ya piko ambayo inaweza akaoga mara mbili mara tatu ikafutika.
Hapana kaka, wala usiongee mbaya, wala usiongee vibaya, kwa sababu huyo anajua wewe ni mumewe,
Ndio.
lakini pia anajua mimi nilikuwa mumewe, tuliachana.
Tatizo huyu anaona kama mimi labda kuna kitu tofauti nimekiwaza. Mimi sijafikiria kitu kibaya chochote. Ila tulichozungumza ni kwamba ni watu ambao mna furaha sana na ni watu ambao mmeachana kisa tu maisha. Okay. Sasa hivi kidogo maisha si alhamdulillah.
Yani mimi kwenye maisha nishazungumza kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu haya ninayoyapitia leo yanakuwa mepesi tofauti na niliyokuwa nikikutana nayo kipindi cha nyuma. Manake nakula kwa wakati kile ninachokitaka, lakini pia hata wale waliokuwa nyuma yangu ninao uwezo wa kuwapa wanachokitaka.
Tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa uelewi. Mwanzo ulikuwa uelewi kabisa, si ndio? Mwanzo ulikuwa uelewi, lakini sasa unakula unachokitaka, unakula kwa wakati. Safi, ni swala zuri. Ni swala zuri. Kwa sababu hata hapa saizi ikitokea sasa mmezungumza vizuri kama nilivyokuwa nimewakuta mnavyozungumza. Wewe unakula nini?
Kwani kaka, kwani kuna shida yoyote kati ya haya unayozungumza au lipo ambalo limedhalika ndani ya kinywa chako na nafsi tofauti na ilivyo kawaida?
Wewe unakula nini? Kwani mimi hapa kibaya nilichozungumza kipi?
Yani naona sasa tunatoka katika, manake maswali yako yale yenye tija yote nimekujibu, na vile vikwazo labda pengine vingekuwa kwa dhana yako pia nimekudadavulia. Sijui sasa manake unalenga kwenye nini? Naona unarudia, lakini katika hali ya kutokuwa tofauti na ilivyo.
Mimi sijakuwa tofauti na nyinyi. Nimesapoti furaha yenu na nataka niendelee kuisapoti zaidi furaha yenu kwa sababu nimewakuta mpo kwenye furaha kubwa. Asikwambie mtu yoyote anayekatisha furaha za watu, huyo mtu hatakiwi kuwepo duniani, kwa sababu kama mimi nafurahi, anatokea mtu ananikatisha furaha yangu, mimi sitakiwi huyo mtu kumvumilia. Sijui umeelewa? Kwa sababu leo hii hapa jinsi nilivyokuta nyinyi, kwanza tabasamu tu niliokuta nalo, mimi sijawahi kupata tabasamu la namna hiyo, sijawahi tangu nioe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba nyinyi hapa bado mnahitajiana ili muendelee kupeana furaha kama hizo. Sasa ikitokea mimi nakatisha furaha ili nyinyi msifurahie kwa wakati, mimi ndo mbaya. Na ndio maana nataka nifanye hivi, nataka nitengeneze mazingira nyinyi muwe pamoja, furaha yenu iendelee, ili muweze kuishi vizuri, na kama hivyo mmezaa kwisha, mnamlea mtoto wenu. Mtoto alelewe na mzazi mmoja. Mtoto akilelewa na mzazi mmoja ni anapata mateso. Akilelewa na wazazi wote wawili inakuwa na faraja, mtoto anaenjoy.
Sasa mume wangu hayo yote yanatoka wapi?
Wewe unataka nini? Nimezungumza mimi kwa sababu furaha yako niliyokutana nayo hapa sitakiwi niikatishe, natakiwa uendelee kuwa na furaha. Sawa? Ngoja nikuchukulie mizigo yako ili uendelee ukaenjoy zaidi. Sawa?
Mizigo.
Hujasikia au hujaelewa? Kaka, Nisubirie mimi nimchukue huyu, nikuchukulie vitu vyake huyu, nikupe hapo uende naye.
Achana naye. Huyo nishamzoea, kwa hiyo hata sikusumbui.
Unajua inaweza ikawa kweli nimekutafutia shida kubwa, lakini naomba pia na mimi.
Sio.
Sasa mimi
Muende mkaanzisha familia yenu tena upya, mkamlee mtoto wenu, muishi kwa amani kuliko kujibanabana kupata furaha ya manyanyaso kama hii, sawa eh? Muendelee mkacheke vizuri.
sasa mume wangu unaninyanyasa kitu gani?
Kaka,
Na kwenye uosha kucheka mbele yangu kama huyu ulivyomchekea.
kwanza naomba unisikilize.
Alafu umesikia, kwanza nimekuheshimu.
Mimi unavyoniona
Nashangaa unapata wapi nguvu ya kuanza kuongea mimi, kwa sababu kwanza unakuwa unaongea na mwanamke wangu, mnacheka.
Mume wangu tusikilize basi, nisamehe, nisamehe basi.
We, naongea na mwanaume mwenzangu, tulia. Hem, tulia. Usishike niache. Sawa? Sijakufanya chochote kibaya. Nimeongea nawe kistaarabu. Mchukue mwanamke wako, muende mkalee mtoto. Tatizo langu liko wapi?
na mimi nakwambiaje, mimi nyumbani ninaye mke pia na ninao watoto wengine tofauti na mtoto niliozaa na huyu.
Wewe si Muislamu?
Nilikuwa nakutana naye hapa kwa furaha na nilikuwa namsalimia
Wewe si Muislamu?
Ndio.
kwa sababu sisi ni wanadamu. Huyu hatujaachana naye kwa ugomvi wowote mkubwa, isipokuwa
Dini yako inakuruhusu kuwa na mwanamke mwingine.
kaka, nikuombe mimi tafadhali, endelea kuishi na mkeo, niache niende zangu, sawa?
Mchukue huyu.
Mimi nyumbani ninayo familia yangu, ninayo mke mwingine na anaishi naye, isipokuwa huyu mimi mpaka nimemwacha, sikumuacha kwa ubaya wala tukugombana, isipokuwa sisi tulifunga ndoa tukiwa bado vijana wadogo, na pia pengine tulikuwa hatujui maana ya ndoa. Kwa hiyo mimi nakuacha wewe, endelea kukaa na mkeo, sawa kaka?
Ndio, mimi mume wangu nakupenda.
Mimi
Mimi sina mahusiano naye, ndio kwanza tumeonana leo. Nakupenda mume wangu.
God have mercy upon us.
Yeah, kila kitu kimekuwa sawa as long as vitu vimepangiliwa na ujue ulivyoniambia nikaona kabisa wewe mi rafiki yako au bili bwana. Kwa kama mimi ni rafiki yako siwezi nikaruhusu wewe upate tabu mwenyewe, wakati sisi tumeumbwa tangu wadogo tupo tunasaidiana. Kwa kitu ambacho wewe umekosa mimi nitakusaidia tu kutafuta. Sawa? Sio jambo la kuwaza. We mtu anakuja una matatizo kama hayo, mtu anakuambia unawaza nini?
Hamna, yaani unajua kuna vitu vingine lazima uwaze kwa kutokana na ujumbe unaopewa. Yaani unajua tatizo mtu anapokupa ule nani majibu yako wewe, pale ndo unapochanganyikiwa. Yaani sawa sawa, yaani mtu yaani
Pole pole, matatizo hajaumbiwa nyani tu.
da.
Matatizo tumeumbiwa hadi sisi binadamu. Kwa hiyo vitu vinavyokuwa vinatokea unakubali.
Inaelekea sana.
Yaani mwanadamu bila kupitia changamoto hawezi akafika kwenye mafanikio yake. Sijui umenielewa? Ndio maana wahenga walikuwa wanakuambia nyani mzee kakwepa mishale mingi. Kwa hiyo hizi ni changamoto ndogo ndogo. Alafu mimi si nimejitolea mzee mwenzangu.
Da.
Unaona bwana?
Yaani kikubwa mwanangu, mimi hili swali linaniacha. Yaani inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Na kati kila siku mmeng'enyo ni unakuwa ule ule. Sasa inawezekana vipi? Eh? Kwa sababu hata siku ya kwanza ambayo aliniambia nenda afu rudi tena.
Ukakosa. Kwa kwanza umekosa.
Yaani nimekosa. Kwa hiyo ikabidi tena nirudi tena mara ya pili. Mara ya pili ndo kama hivi.
Nao umekosa.
Yaani mwanangu mpaka nimekupigia simu naonana na hivi nimechanganyikiwa, yaani nimechanganyikiwa. Yaani akili yangu haipo kabisa ninavyokuambia. Yaani hapa kwenyewe nimedata mwanangu, ila basi tu. Kwa sababu hivi tunaongea nini mwanao na nena mzima, aje mimi nishadata mwanangu. Yaani hata sielewi nafanya nini yani, sijui ndo nini imetokea hii. Na sijawahi kukutana na kitu kama hichi. Cha kutoona. Cha kutoona.
Cha kutoona. Sijai kukutana nacho mwanangu. Hii ndo mara ya kwanza, yaani katika maisha yangu hiki kitu ndo mara ya kwanza.
Basi umesikia Kevo?
Yaani kweli sioni chochote.
Umesikia?
Da, hii inanipeni sana hii mwanangu. Da.
Umesikia ndugu yangu? Wewe si ndio maana upo na mimi? Kwani mimi ulivyoniambia nikakwambia we njoo utapatikana tu, si ndio? Kwa sababu mimi najua jinsi gani ya wewe kukusaidia na kitu ambacho wewe ukione, ujue hapa mjini salimia watu. Hivyo unafikiri yule pweza ambaye anaweza kutabiri mpira bila watu kusalimiana salimiana vizuri wangempata? Wasingempata. Yule pweza yule. Pweza sikapatikana Zanzibar.
Yule alotabiri yule wa Zanzibar.
Kwenye ala yule wa Zanzibar, pweza mtabiri.
Ali uloje.
Yule si alikuwa pweza mganga? Umeona bwana? Kwa wazungu kwenda pale kutalii, kusalimiana salimiana na watu. Pale ufukweni kuna kuaga na watu wanacheza mpira. Ndio akaambia bwana, hapa mechi zote za hapa kuna pweza huaga anatabiri. Wao walikuwa wanamwekea visoda. Yeye anasema tu timu hii inashinda, timu hii inashinda.
Kwa alivyokuwa anamwekea visoda alikuwa anatabiri nini? Soda mpya.
Ndio anatabiri bwana, usu nachagua kama ilivyokuwa shilingi, timu hii kisoda hiki cha blue hiki cha njano.
Da.
Kwa yani ukisalimia watu, point yangu ni ukisalimiana na watu unajua vitu vingi.
Kwa ina maana hata pweza mimi anaweza akanitabiria sasa.
Umenielewa? Nimekutolea mfano pweza kutabirie nini bwana, pweza umemuona hapa? Yaani wewe salimia watu, wewe ulivyonikuta mimi, shida zako zote zitakuwa zimeisha. Umeona bwana? Kwa sababu wewe si rafiki yangu mimi bwana.
Da.
Wewe rafiki yangu mimi, wewe huwezi ukakaa eti kitu unakikosa, unakaa unajiuliza kwa nini hicho kitu unakikosa. Wakati kuna watu tupo tunasaidiana. Usikia. Kwa hiyo tatizo ni hilo hilo tu ambalo umeambiwa unaona kabisa wewe unakosa choo, si ndio? Hujawahi kupata choo. Ndio.
Yaani mimi tatizo ndo hilo hilo.
Na daktari kasema wewe
Yaani daktari kasema wewe umekosa choo.
upati choo.
Umekosa choo. Sasa mimi nimwambia bwana kama nimekosa choo, sasa itakuwaje hapo?
Sasa wewe hiyo hapo ndo maana nikakwambia niachie mimi.
Ndio maana mimi nikaona basi nizungumze na ndugu yangu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nikaona dakika za mwisho ananichanganya tu. Kwa sababu mwanzo kaniambia hivyo hivyo nimekosa choo, mara pili kaniambia hivyo hivyo tena nimekosa choo. Ndio nikakupigia ndugu yangu nikasema bwana,
Madaktari wa siku hizi, labda nikwambie kitu kimoja.
mi bwana yani da inaniumiza sana.
Madaktari wa siku hizi ndugu yangu, wengi ni watu wa shortcut shortcut.
Sasa
Ndio ile ba mdogo yupo Muhimbili, we upo tu nyumbani, anachomekwa pale.
da unachomekwa hapa.
Umeona bwana? Kwa hiyo wengi wanakuwa hawana ile knowledge. Ndio maana hata ulivyoniambia mimi nikapiga window akili yangu nikaona we hilo tatizo dogo. Hiki hapa ndugu yangu. Hiki hapa. Sasa hiki umeona sasa kama choo hiki.
Da
Umesikia Kev? Choo hiki wewe kitakufaa. Sababu hata hivyo hiki sikiki wenyewe wamekitelekeza.
Nini?
Hiyo nyumba ya nyuma hiyo.
Nini?
Huu mwenyewe sidhani kama anamalizia leo. Kwa hiyo hiki choo alikijenga kwa ajili ya mafundi. Umenielewa? Kwa hiyo hapa kakiacha na mimi ndo nilikuwaga msimamizi. We matatizo ya kukosa choo, sijui upati choo ushapata.
Yaani hiki choo.
Hichi hapa. Choo kikubwa kabisa ambacho wewe na mimi nilivyoona wewe urefu na nini upana kila kitu hiki kitakufaa. Wewe mtu daktari anakaa na kusumbua wewe wa kukosa choo ndugu yangu mjini hapa. Kile
Hivyo je, una akili timamu?
cha nyumbani ningekupa ila kile tuna familia.
Wewe una akili timamu?
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Yaani mimi nakuelekeza matatizo yangu, wewe unaleta mimi kwenye choo.
Yashaisha. Choo wewe si upati choo?
Kwani nimekwambia nyumbani hamna choo pale?
Ah.
Hebu niachie uchizi babu.
Ngoja.
Mimi nimepimwa sipati choo kikubwa, unanielezea.
Hiki hapa wewe kichoo unakiona kidogo.
Mi choo cha nini babu? Mi choo cha nini mzee?
Kevi.
We pale nyumbani hamna choo, vyoo vya kulipia hamna.
Sikiliza wewe.
Si ningeenda hata kwenye vyoo vya kulipia. Mimi nakuelekeza matatizo ya kukosa choo, ujikinya.
Choo hiki hapa unakosaje choo? Choo si yaani
Acha ubwege bwana mwanangu bwana. Usinitie hasira ujue.
unakosa.
Usinitie hasira mwanangu, tutagombana sasa hivi ujue.
Ah, unakosaje choo? Choo unakosaje?
Wewe ujue unajitoa akili ujue je.
Kevi.
Ami kichoo cha nini? Ah, sawa basi, nipo chooni.
Wewe umesema upati choo.
Nipo chooni, nipo chooni.
Unakosa choo, choo si hiki? Yaani
Ndio nimekiona hiki hapa. Ehe, nikifanye nini?
hiki tumia kwa sababu umeona nyumba hii hapo, hiyo ya nyuma hiyo. Huyo mwenyewe kagaidi kujenga. Sijui kafa ndo alikuwa kajenga hiki.
Oh, nisikilize bwana. Kwa daktari pale nilishamuvuoni.
Nilisha move on, nikajua kabisa yule anaendekeza waganga, mimi nalindwa na Mungu.
Madaktari waongo hawezi kukwambia wewe ukosi choo.
Nisikilize sasa wewe uje itagombana uje mwanangu.
Ah, mimi sipo kwa ajili ya ugomvi.
Uje mimi na. Oa wewe utakuja kupata matatizo, nitakuletea uchenjeu kama huu ujue.
Mi kosa langu ni wewe
Yaani wewe baada unielekeze mimi labda kuna tiba asili, tiba mbadala naweza nikatumia dawa za asili, unaniambia mimi choo cha nini sasa?
umesema upati choo.
Wewe nyumbani pale kuna vyoo vingapi? Kuna vyoo vitatu hadi mabafu matatu. Ah, nimekosa choo gani? Choo gani sasa?
Nikajua hutaki kushare, hiki kipo tu. Choo ambacho hakina mtu wala nini. Ila hiki kipo. Ndio maana nikasema hata kwangu pale ningekuruhusu, ila basi unajua tupo na
Wewe mwanangu utakuwa lini? Hebu labda nikuulize, wewe utakuwa lini? Wewe akili utakuwa lini?
mimi mtoto. Kwa mimi mtoto.
Wewe mtoto, na mtoto mwenyewe hawezi kufanya upumbavu kama huu. Yaani wewe mtu mzima baada unishauri mimi nini nifanye niepukane na matatizo, nimekwambia mimi nakosa choo, basi unanileta kwenye choo hiki.
Si umepata hiki choo?
Nyumbani hamna choo. Vyoo vya kulipia hamna.
Vipo.
Ah, sasa hiki choo cha nini?
We matatizo yako ni?
Choo.
Sichi?
Choo. Nibebeshe sasa kichwani niondoke nacho. Nibebeshe hiki kichwani niondoke nacho sasa. Wewe unajitia uchizi. Nibebeshe hiki niondoke nacho.
Wewe unashindwa kunya.
Nibebeshe hiki niondoke nacho.
Wewe ungesema unashindwa kunya.
Nakwambia, nibebeshe hiki niondoke nacho.
Twende huku njoo tuangalie mijitu.
Naweka ngata, nibebeshe hiki niondoke nacho.
Basi Kevi.
Nibebeshe hiki niondoke nacho. Chizi nini wewe?
We kama unashindwa kunya njoo.
Alafu nisikilize je mwanangu, umesikia?
Ungesema unashindwa kunya.
Vitu vingine unajua usilete masiara, umesikia?
Sasa umesema upati choo. Twende huku.
Sasa mimi nitakwambiaje hivyo nishindwe kuja kati kitu uzima nimekuelekeza?
Sasa unanyosha maelezo nashindwa kunya.
Nimekuelekeza kitu uzima sasa.